Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Siku ya jana Harmonize aliweza kumtambulisha mpenzi wake mpya kutoka Rwanda ambaye anaitwa Yolo the Queen. Baada ya kumtambulisha akatupa story kidogo ya kwamba amekuwa akiwasiliana na mrembo huyo kwa takribani miaka 4 na imefikia hatua ameamua kututambulisha rasmi kama ni mpenzi wake, lakini pia ameahidi ya kwamba atachora tatuu ya sura ya mrembo huyo, ikiwa hapo kabla alikuwa amechora tatuu ya Kajala, lakini baadaye baada ya kuachana akafuta tatuu ya Kajala na kuchora picha ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ameahidi ya kwamba atachora tatuu ya picha au sura ya mrembo huyu Yolo the Queen. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea, tunafahamu ya kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya H Baba pamoja na Harmonize. Kwa hiyo baada tu ya Harmonize kumtambulisha mpenzi wake mpya, H Baba amekuja kuibua mazito na kudai ya kwamba huyo Yolo the Queen ni mpenzi wake na sio mpenzi wa Harmonize, na anadai ya kwamba Harmonize amemwibia mpenzi wake. Ameweza kuandika vitu vingi sana hapa, lakini pia ameweza kumdisi na ameweza kuelezea siku ya kwanza kabisa ambayo Harmonize alikuwa amemfuata DM Yolo the Queen. Na kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story, H Baba kwanza alianza kuandika ya kwamba Nyadundo, umetumia nguvu kubwa sana ila umeingia cha kike, umenichukulia Fiona wangu, nitakuonyesha ukenge. Baada ya kuandika hayo, akaja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuelezea kiundani zaidi kwamba hiyo issue imekuwaje. Kitu ambacho amekifanya hapa H Baba, ameposti picha ya Yolo the Queen na kuandika yafuatayo: Siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako, unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi naonekana kama mkorofi, lakini pia unanitafuta sana. Hata Brianna alikuwa demu wa DJ7, maskini wa Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako, Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4, ni uongo. Kipindi imetoka Attitude, unamfuata DM, unamwita shemeji, baadaye ukajitupa mazima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melodie na mkatoa nyimbo ambayo inaitwa Zanzibar. Juzi nimeona hapa umejitapatapa, lakini nawapa pole, hawakujui mzee wa ahadi feki. Kitakachokukuta hautorudia, eti nanunua nyumba Rwanda. We mwenyewe umepanga, acha kumdanganya shemeji yako. We toa video yako uliofanya Zanzibar, ukimaliza nitampa maagizo akunyooshe zaidi ya Kajala. Unashindwa kuwapa mitaji dada zako, wadogo zako wanahangaika kutwa kujitapatapa, ufeki utakuponza Nyadundo. Acha nimpe maagizo mapya mama la mama, wewe si mzee wa mizoga Nyadundo, tulia ni kuonyeshe ukenge. Hii ni vita ya Mr. Feki Feki na mimi maskini jeuri. Hiki ndicho ambacho amekiandika H Baba akielezea ya kwamba mrembo huyu alikuwa ni mpenzi wake, na baada ya kutoka ile ngoma ya Attitude ambayo pia alifanya na H Baba, ngoma ya Harmonize, ndio kipindi ambacho Harmonize alimDM kwa mara ya kwanza mrembo Yolo the Queen, na kwa kipindi hicho alikuwa ni shemeji yake, lakini mwisho wa siku akajitupa mazima. Kwa hiyo H Baba amesema kwamba hii ni vita ambayo ameianzisha Harmonize na tusubirie tuone mwisho wake utakuwaje. Na kitu ambacho amekizungumza hapa H Baba anasema anasubiria tu Harmonize akitoa ngoma yake ambayo ameimba na msanii pia kutoka Rwanda Bruce Melodie, ngoma ambayo inaitwa Zanzibar, basi atamfuata mrembo huyo Yolo the Queen na kumwambia amchune vizuri kama jinsi ambavyo Kajala ameweza kumchuna. Kwa hiyo hii ni story mpya. H Baba anadai ya kwamba Harmonize amemwibia mpenzi wake ambaye ni Yolo the Queen. Baada ya kuandika hayo, tunasubiria kuona Ni kitu gani ambacho H Baba tena atakuja nacho baada ya kutuambia hayo yote ya kwamba Yolo the Queen alikuwa ni mpenzi wake, na kwa maana hiyo ni kwamba Harmonize alikuwa anamuita shemeji Yolo the Queen, lakini mwisho wa siku akaingia mazima. Tunafahamu ya kwamba H Baba na Harmonize wamekuwa ni maadui tangu walipotengana, lakini hapo nyuma walikuwa wapo pamoja, lakini sasa hivi H Baba amehamia upande wa Wasafi, amekuwa akiwasapoti na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaongoza sana kumponda Harmonize. Wachia maoni yako kwa hili, lakini kusiku kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story.